Safari ya kuelekea siku ya sheria nchini tunaianzisha hii leo, na ikumbuke kwamba kuelekea siku ya sheria nchini tarehe 1 huanza kuelekea siku hiyo kwa maadhimisho ya wiki nzima ya wiki ya sheria, na kikubwa tutakuwa hapa kwenye viwanja vya Nyerere Square kuweza kuangalia masuala mbalimbali ya usuyo masuala ya kisheria, lakini kikubwa ni kuwashirikisha wananchi pia ambao ni wadau wakuu wa kuweza kupata taarifa, lakini elimu ya masuala mbalimbali ya sheria, lakini pia mapendekezo na maoni yao kuhusiana na maboresho mbalimbali ya mahakama ya Tanzania. Kwa kuwa tutakuwa hapa wiki nzima, kwa kuanza kufungua tu safari hii ya kupima mzani wa sheria, na kikubwa ni katika msingi wa haki. Mwenyeji wangu ni katibu kwanza wa maandalizi ya kuratibu maadhimisho haya, ni Chazi Magesa, yeye ni naibu msajili mahakama ya rufani. Atakuwa akinitembeza maeneo mbalimbali katika mabanda ya wadau kuona ufunguzi wa maadhimisho haya ni aina gani kwa mwaka huu 2024, ikiwa leo hii ndio siku ya kwanza ya makala haya maalum kabisa ya maadhimisho ya wiki ya sheria hapa nchini. Mimi ni Godfrey Kusolwa Ndalini Media, tunakuambia popote tunakufikia. Hem, twende basi katika maadhimisho haya tuweze kupitishwa na mwenyeji wetu Mheshimiwa naibu msajili kuweza kujua kile ambacho kitakuwa kikijitokeza katika siku hii ya kwanza. Twende. Naibu msajili, nimefika hapa. Tuambie mwaka huu mna nini?
Asante sana mtangazaji. Ni utaratibu wa kila mwaka kwa Mahakama ya Tanzania kuwa na maonesho ya wiki ya sheria. Haya ni maonesho maalum ambayo yanawakutanisha wadau mbalimbali wa masuala ya haki walioko katika mnyororo wa utoaji haki ili waweze kutoa elimu na namna wanavyotekeleza majukumu yao katika taasisi zao. Sasa kwa mwaka huu 2024, kwanza tunaongozwa na kauli mbiu. Sasa kauli mbiu ya mwaka huu inasema umuhimu wa dhana ya haki katika ustawi wa jamii, nafasi ya mahakama na wadau katika kuboresha mfumo jumuishi wa haki jinai. Sasa ukiangalia hii kauli mbiu itakuonyesha kwamba mwaka huu tumedhamiria katika maonesho yetu wananchi watakaofika kwenye viwanja hivi waweze kupata mrejesho wa namna ambavyo mfumo mzima wa haki jinai unavyojitahidi kuboresha utekelezaji wa majukumu yake. Utakumbuka ndugu mtangazaji, mwaka jana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliteua tume ambayo pamoja na mambo mengine ilishughulikia kukusanya maoni na kisha ikatoa mapendekezo ya namna bora ya kuboresha mfumo wa haki jinai.
Jinai.
Sasa katika mapendekezo ya tume ile ilionekana kwamba hizi taasisi za haki jinai zimeguswa kwa namna moja ama nyingine, na inatakiwa sasa ziboreshe yale maeneo ambayo ilionekana kwamba ni changamoto kwa wale wote wanaoguswa na mfumo wa haki jinai wanapokuwa wanatafuta haki zao, waweze kurekebisha mambo hayo ili mtu anapokuwa na kesi hususan za jinai, basi mfumo huo uweze kuwa rafiki. Lakini lengo lingine ilikuwa ni kutaka kufanya hii mifumo ya hawa watu wote walioko katika taasisi zinazohusika na haki jinai ziweze kuunganisha taarifa zao na kuwa na mifumo ambayo inasomana ili iwe rahisi sasa kutekeleza majukumu yao. Kwa hiyo kwa mwaka huu, pamoja na maonesho tunayofanya kila mwaka yenye lengo la kutoa elimu katika masuala mbalimbali ya kisheria, lakini mwaka huu kwa mahususi kabisa tutakuwa tuna banda maalumu ambalo litatoa mrejesho wa namna ambavyo mifumo ya haki jinai inakwenda kutekeleza mapendekezo yaliyotolewa na ile tume.
Kabisa. Kabisa. Wananchi nafasi yao ikoje katika kuboresha sasa huo mfumo wa haki jinai? Nimeona wazungumzia mwaka jana kutoa elimu. Nafasi ya wananchi kwenye kuboresha mnaiangaliaje, hasa watakaokuja kushiriki katika maadhimisho haya?
Wananchi ni wadau wetu muhimu. Tunapoongelea swala la haki jinai, hauwezi ukashughulika na lile swala bila kumhusisha mwananchi. Kuna siku huyo mwananchi anaweza kuhitajika kuja kutoa ushahidi. Kuna siku mwananchi huyo mwenyewe anaweza kuwa ni muhanga wa kesi. Sasa wanapofika kwenye eneo kama hili watapata taarifa. Mathalani, tunaendesha kesi mahakamani, tunahitaji mashahidi. Sasa shahidi anaweza akawa yuko Mbeya kwa mfano, kwenye ofisi labda ya taasisi fulani, asilazimike kuja Dar es Salaam kutoa ushahidi. Kwa hiyo tunapofika hapa tutamueleza pamoja na mambo mengine, hizi taasisi za haki jinai zinaboresha utendaji kazi wao kwa kuwa na vifaa ambavyo vitarahisisha upatikanaji wa haki, lakini pia kumpunguzia mwananchi muda wa kutafuta hiyo haki, lakini pia kumpunguzia gharama, iwe ni kwa serikali ama kwa mtu binafsi. Kama nilivyotoa mfano kwamba huhitaji kumtoa mtu Bukoba kuja kutoa ushahidi wa kesi kwenye swala linalohusika labda na ofisi ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali, kwamba akiwa pale pale Bukoba tutamwambia tumeboresha mifumo yetu, nenda Mahakama Kuu Bukoba, tutakuona kupitia video conference kwenye kesi ambayo unaitolea ushahidi iliyoko Dar es Salaam mathalan. Kwa hivyo wananchi wakifika hapa wanaelezwa maendeleo kama hayo yanayofanyika yenye lengo la kuwarahisishia upatikanaji wa haki pale wanapokuwa wenyewe ni wahanga ama wanapokuwa wanasaidia haki ipatikane.
Inatafsiri nini kuhusu unaposema haki jinai?
Tunaposema haki jinai, kimsingi inahusisha yale masuala ya kijinai. Tunapoongelea masuala ya kijinai, kwa upande mmoja tunaongelea yale mambo ambayo sheria imeweka katazo. Kwa mfano, labda sheria inasema kwamba hauruhusiwi kuingia kwenye mbuga na kufanya uwindaji. Sasa mtu akiingia kule akafanya uwindaji, amefanya kosa la jinai. Hauruhusiwi kumpiga mtu. Ukimpiga mtu umefanya kosa la jinai. Hauruhusiwi kumuua mtu mwingine. Ukifanya hivyo umefanya kosa la jinai. Huruhusiwi kuiba fedha za serikali. Ukifanya hivyo umefanya kosa jinai. Huruhusiwi kujihusisha na madawa ya kulevya. Hayo yote ni mambo yanayoingia katika mambo ya jinai. Ni tofauti na yale masuala ya madai ambayo yanakuwa ni maelewano kati ya mtu na mtu. Mimi na wewe hapa tukikopeshana fedha kwa mkataba nikashindwa kulipa, basi utanishughulikia kwa taratibu za kimadai ambazo zenyewe sasa ni tofauti na hizi za jinai.
Mheshimiwa Naibu Msajili, naona maadhimisho yamebeba kauli mbiu ya umuhimu wa dhana ya haki na ustawi kwa taifa. Kwa nini?
Ndugu mtangazaji, kama unavyojua taifa lolote lile haliwezi likaendelea kama hakuna utulivu, amani na mambo yanayoambatana na vitu kama hivyo. Kwamba ili wananchi waweze kufanya shughuli zao na kujipatia kipato, wanahitaji kuwa na mazingira ambayo yana utulivu, amani, ili waweze kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi zaidi na taifa liweze kuwa na ustawi, lakini pia uchumi uimarike. Sasa tunapotaka kuboresha mifumo ya haki jinai, tunataka kuwa na taifa ambalo litakuwa na mifumo inayowezesha masuala ya kisheria kushughulikiwa kwa wakati, ili wananchi waweze kubaki na muda sasa ambao wanaweza wakautumia kufanya shughuli zao za uzalishaji mali ambazo mwisho wa siku zinalenga katika kuinua ustawi wa taifa kwa maana ya mtu binafsi, lakini pia taifa kwa ujumla. Mwananchi anapobakiza muda wake wa kufanya shughuli binafsi za kuzalisha mali, maana yake inamrahisishia sasa yeye aongeze kipato, atalipa kodi, taifa litakuwa na kipato. Lakini unapokuwa na mifumo ya usimamizi wa haki jinai ambayo iko imara, maanake ni kwamba kila mtu atatendewa kwenye taifa lake kwa mujibu wa sheria, kila mtu atapata haki yake kwa wakati. Kwa hiyo hata pale mtu anapokuwa na mazingira ambayo yanafanya kwamba haki yake ionekane kwamba inataka kuchukuliwa, hiyo hususan katika eneo la haki jinai, basi apate nafuu mapema, ili basi muda wake na kipato chake kitumike katika kujijenga yeye kiuchumi, lakini pia kiwezeshe serikali sasa kupata mapato ya kodi na uwekezaji. Maanake taifa lolote kwa mfano lililo na utulivu litavutia wawekezaji.
Bila shaka.
Hakuna taifa ambalo lina vurugu ambalo ungetegemea wawekezaji waende wakafanye uwekezaji kwenye taifa kama lile.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo tunapoimarisha mifumo ya haki jinai, maana yake ni kuweka mazingira pale pia ambayo yatawawezesha wawekezaji kuja kuwekeza hapa nchini, taifa litapata kipato na uchumi wa taifa na mtu mmoja vitaongezeka.
Bila shaka. Tutakwenda mbali sana kwa sababu maadhimisho haya ni wiki nzima. Sasa kwa yule mwananchi ambaye anafuatilia pengine sio tu kipindi, lakini ana shauku na mwamko wa kutaka kufuatilia masuala haya ya sheria, lakini mkazi wa Dodoma ambaye hana taarifa pengine kwamba kuna maadhimisho ya wiki nzima hapa ya wiki ya sheria, unawaambia nini sasa hao?
Kwanza nawakaribisha sana kwenye viwanja vya Nyerere Square. Hapa tutaanza kutoa elimu ya sheria kwa wiki nzima kuanzia leo tarehe 24 Mpaka tarehe 30. Kwa hiyo wananchi wote wa Dodoma na vitongoji vyake vya jirani wanakaribishwa sana wafike hapa kwenye viwanja hivi ili waweze kupata elimu ya masuala mbalimbali ya kisheria. Ijumamosi tutakuwa tuna uzinduzi sasa rasmi wa wiki hii ya sheria, ambapo tutakuwa tuna matembezi kuanzia kwenye jengo la IJC ambalo linabeba Mahakama Kuu, Mahakama ya Hakimu Mkazi, Mahakama ya Wilaya, Mahakama ya Mwanzo Dodoma. Tutatembea kupita mitaa mbalimbali ya jiji la Dodoma mpaka viwanja vya Nyerere Square hapa ambapo matembezi hayo yatahitimishwa. Na mgeni rasmi kwenye matembezi hayo atakuwa ni Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Tulia Ackson, ndio atatuongoza kwa matembezi. Na kama nilivyosema, matembezi haya maonesho haya yatadumu kwa wiki nzima.
Wiki nzima
Kwa hiyo ni kuanzia tarehe 24 leo mpaka tarehe 30, na yatakuwa yanaanza kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 11 jioni. Kwa hiyo wananchi wanakaribishwa sana wafike kwenye viwanja hivi vya Nyerere Square waweze kupata elimu ya sheria. Na ni wito wangu kwa wananchi kwamba sio mpaka mtu asubiri akiwa na jambo la sheria limemsibu ndio aje kutafuta msaada wa kisheria.
kabisa, kutafuta
Afike kwenye maeneo haya, yeye kwa kujua sheria atakuwa balozi mzuri kwake yeye na kwa watu wengine ambao labda hawafahamu taratibu mbalimbali za kisheria. Kwa sababu kama tunavyojua sisi wote tunatakiwa kutii sheria bila shuruti. Kwa hiyo ukifika maeneo haya utawakuta wadau mbalimbali ambao watakupa maonesho, maelezo ya shughuli zao katika taasisi hizo.
bila shuruti kabisa.
Lakini tutakapomaliza maonesho ya wiki ya sheria hiyo tarehe 30, tutakuwa na mapumziko ya siku moja, lakini tarehe 1 Februari tutakuwa sana lile tukio letu kubwa linalohitimisha maonesho haya ya wiki ya sheria ambayo ni kilele cha siku ya sheria. Sasa kilele cha siku ya sheria kitaifa kitafanyika hapa Dodoma pia mwaka huu, na mgeni rasmi kwenye kilele cha siku ya sheria atakuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye ndio ataongea na Watanzania siku hiyo, na hususani kwenye tasnia ya sheria. Na shughuli hiyo itafanyika kwenye viwanja vya Chinangali kuanzia saa 1:30 asubuhi. Kwa hivyo wananchi pia sasa wanakaribishwa siku hiyo kuja kumsikiliza Mheshimiwa Rais akiongea na tasnia ya sheria, lakini akiongea na Watanzania kwa ujumla.
Kwa kuwa mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, kuna uchaguzi wa serikali ya mtaa, lakini mwaka kesho tena ni uchaguzi mkuu. Kwa hiyo wewe mwananchi ni muhimu sana kwa kweli maadhimisho ya mwaka huu. Lakini kwa sasa hivi tutembelee baadhi ya wadau na tumesikia kwamba wapo wadau muhimu waliojitokeza kwa mwaka huu.
Mwaka huu kwenye mabanda yetu tuna banda la Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Sasa pamoja na mambo watakayofanya ni pamoja na kutoa elimu kuhusu uboreshaji wa daftari la wapiga kura, taratibu mbalimbali za uchaguzi. Kwa hivyo pia tunawakaribisha wananchi kwenye banda hilo kwa sababu ni mwaka husika wa uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia tunajua mwakani kuna uchaguzi mkuu, itakuwa ni fursa kwao kujua taratibu mbalimbali za masuala ya uchaguzi ili uchaguzi unapofika basi iwe rahisi kwa wananchi kutekeleza wajibu wao wa kikatiba.
Kabisa. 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 Wakati tunatembelea wadau mbalimbali, naibu msajili akaniambia kwa upekee kabisa ipo au wapo watendaji au watumishi kutoka hifadhi za taifa Tanzania, TANAPA, wako hapa pia.
Kimsingi wana uhusiano mkubwa sana na kauli mbiu ya mwaka huu. Kama nilivyosema hapo awali kwamba kauli mbiu ya mwaka huu imelenga kuwakutanisha wadau wa haki jinai. Kama tunavyofahamu kwenye hifadhi zetu tuna sheria ambazo pamoja na mambo mengine zinaweka makatazo ya mambo fulani ambayo yanakiuka shughuli za uhifadhi. Mathalani masuala kama ya ujangili, kuwinda bila kibali na mambo mengine yote ambayo yamekatazwa na kadhalika.
Uhifadhi wa mazingira pia.
Katika kufanya hivyo, wakati mwingine wanalazimika kuwakamata watu na kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria ambavyo kimsingi ni vyombo vya haki jinai. Kwa tunawaleta hapa kwa sababu na wao wanaguswa na mapendekezo yale ya ile Tume ya Haki Jinai ambayo iliwasilisha taarifa yake kwa Mheshimiwa Rais mwaka jana. Kwa hivyo wakiwa hapa na wenyewe wanalenga kuonyesha ni namna gani watatekeleza mapendekezo ya ile Tume ya Haki Jinai, lakini pia kutoa elimu kwa watu kuhusu masuala mbalimbali ya kisheria ambayo yamefanywa kama katazo, ili wananchi wajue ni vitu gani haviruhusiwi kufanyika kwenye hifadhi zetu, na mwisho wa siku kuwe na uhifadhi ambao ni endelevu. Lakini kama tunavyofahamu, uhifadhi unaingizia taifa hili kipato kikubwa sana.
Kwa hiyo kukiwa kuna uhifadhi ambao ni endelevu na watu wakatia sheria bila shuruti, kwa kutowinda bila vibali na kufanya ujangili, basi tutapata watalii wengi, tutapata fedha za kutosha kutoka kwa watalii, na hiyo itaakisi sasa kauli mbiu inavyosema kwamba ni dhana ya haki yenye lengo la kuwa na ustawi katika taifa.
Kabisa. Naibu msajili, ziara yangu ya kutembelea mabanda ya wadau mbalimbali imekuwa ya chanya sana, na bila shaka sasa mtazamaji, kuanzia kesho tutakuwa tukijikita basi kuweza kuwatembelea hawa wadau mbalimbali katika masuala ya haki jinai. Hili ndilo kubwa kwa sababu limebeba kwenye ile kauli mbiu ambayo inasema umuhimu wa dhana ya haki kwa ustawi wa taifa. Na naibu msajili umemsikiza vizuri sana. Kwa wewe Mtanzania ambaye bila shaka kwa taarifa hii ndio imekufikia, basi fika katika viwanja vya Nyerere Square, kwa sababu hapa wiki nzima yatafanyika maadhimisho ya wiki ya sheria kuelekea siku ya sheria nchini. Na hili ndilo banda la TANAPA, hifadhi za taifa Tanzania. Na Tanzania inapiga hatua kubwa katika masuala ya utalii kama ambavyo amezungumza naibu msajili wa mahakama ya rufani na katibu wa kamati ya maandalizi ya maadhimisho haya ya mwaka huu 2024. Mimi ni Godfrey Kusolwa, hatuna la ziada. La ziada ni kwamba jiandae kwa muda huu wa wiki nzima kuweza kupata vipindi hivi maalum vya maadhimisho haya. Hadi wakati mwingine, Ndalini Media popote tunakufikia.